Samia, Rais Samia.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
Rais Samia.
Wabongo wote mwamke, Wabongo wote mwamke.
Mama Samia Suluhu, achilia hii msichana.
Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija.
Nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana.
Hukumu yake ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu.
Hiyo story yake inauma vibaya sana manzi. So kuna challenge yudem bana alitwanga kidance, na hiyo challenge ni ya song fulani hapo hivyo ilieditiwanga Samia Suluhu akiongea. Walai usikii bana, huyo dem alitwanga hiyo challenge ya kidance, na chenye yako anajua ni ati hiyo song baadaye kumbe ingekuja kumletea shida.
Rais Samia.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi.
Rais Samia.
Mama Samia Suluhu, achilia hii msichana. Hii msichana hajakukosea hata kidogo, na wewe unajua Niffer Jovin is just a 25, 26 year old girl who is trying to market her business. Kusema ukweli, hii msichana, the international community, kama Samia Suluhu atasikia, international community, you have to get into the matter of Niffer Jovin. Niffer Jovin huyu anadhulumiwa kwa sababu alikuwa ana dance to a tune. Yeye hakuongea. She did not incite any violence to anyone. Samia Suluhu, achilie hii msichana. Achilie huyu, hajakufanyia kitu yoyote. Na kama hutaki huyu msichana kwa nchi yako, mlete hapa Kenya.
Huyu Anifa angelikuwa ni Mkenya, sisi tungekuwa tumempigania, tungekuwa tumempigania. Wabongo amkeni, la sivyo mtaamka mpate Niffer hana kichwa. At 23 years old, mtoto mwenye anajitafutia, anajaribu kujitafutia maisha yake, only dancing, anaenda kuwekelewa kesi ya uhaini. Watanzania amkeni, this is too much, and too much of something is poison.
Tutaishi na yeye kwa amani. Hata hapa biashara zake zitakuwa juu sana. Release, release Niffer Jovin.
Mama yake Jennifer ameamka, ameamka, anajaribu kupiga magoti, analilia usalama wa mtoto wake.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kukuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu.
Ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti.
Mama Samia Suluhu mwenye ako na power anaweza kufanya hiyo Tanzania whatever, anaweza kufanya huyo mtoto atolewe. Mama Samia Suluhu amesahau ya kwamba amezika watu over 3000 people, innocent blood.
Hakuna mali ya serikali iliyoharibiwa, hakuna mwananchi pamoja na kukamata ambaye labda kwamba pamoja na kuwakamata, lakini hakuna aliweza kuumizwa. Wote tuliwaachia bila masharti, tulibaki na wale ambao tuna ushahidi nao.
Pigeni makelele, pigeni makelele, justice for Niffer, we will support you.
Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kukuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama,
Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana. Nimekuwa nikiwa namuona mama yangu analia na wakati mwingine anatuficha, lakini ukienda chumbani kumtandikia kitanda kwenye ule mto unakuta usiku alimwaga machozi. Nimetoka kwenye maisha magumu sana. Mimi nimesoma kijijini, nimeenda shule bila viatu. Nimeamka asubuhi hamna chai nyumbani, unaenda kuangalia ile miembe iliyokatwa ikadondoka ili wakate mbao au nini.
hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hivi yote ni kuonekana ni jinsi gani anapokupenda na kukurespect kama mheshimiwa rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama.
Wanasema kwamba yeye, she was one of those people who alikuwa anataka kuchochea, alafu tena bado she's been charged with treason. Can you imagine you're charging someone who sells cosmetics with treason? Eti alikuwa na mpango wa kuupindua serikali. We, yani these are the kind of things that just make us tuna appreciate mahali ambapo tupo. Kusema kweli, kusema kweli, mamake mzazi mpaka akatokea jamani, akasema kwamba Niffer, mimi naomba msamaha kama kuna kitu alifanya, kuna kitu alitamka, mumsamehe, manake ndo tegemeo langu hapa nyumbani. Ana wadogo zake ambao wanamwangalia, na mimi pia niko hapa sijihisi vizuri, I'm a bit sickly. Wakafikishwa, ilikuwa yeye with 21 others, wakasomewa mashtaka na nafikiri kesi itakuwa inasikizwa tarehe 11 hii Novemba. Sasa akipatikana yupo guilty, alafu hata mwenyewe pia akishuka kutoka kwenye lile basi la au maabusu kutolewa kule kuletwa hapa mahakamani, alikuwa amevalia, utasema yuko Kenya, very heavily dressed, and there Tanzania kuna joto. Hasa watu wakawa wanasema pengine hata kuna pengine alinyoroshwa akiwa huko ndani na makarawe. Sasa maybe she was even trying to hide haya makovu, lakini the judge akapitisha akasema kwamba waende mwanzo watibiwe hali yao ya kiafya, manake according to the police kule walikuwa wanasema kwamba waliwanyorosha kuwafundisha adabu. But it does not make sense kwamba mtu kama huyu eti hata kama sawa walikuwa ati wanapanga vurugu, walikuwa sijui hizo ndo claims, walikuwa sijui wanachochea nini isifanyike, elections isifanyike, yote yamepita. Sasa you charge mtu kama huyu kweli na treason hiyo, does that make sense? Alafu hizi media za Tanzania, ile siku Kenya hapa sisi tulikuwa na matatizo yetu, we are taken to the streets, tunafanya yale maandamano, walikuwa kierere wanatangaza kipaumbele, yani ulikuwa tunaongezea blog za TZ, kila kitu ni Kenya, Kenya, Kenya. Haya, sasa hivi imefika kwao, mbona kimya? Hatuwasikii, hatuwaoni, hakuna anayeripoti, nothing. Sasa hata tunawashangaa, lakini in all honesty I don't think huyu Niffer, yani isikizwe hiyo kesi na pengine wapatiwe tu msamaha, maybe just some small punishment, kwa sababu ile treason, by the way, it's the same charges as Tundu Lissu.
It is death penalty mkipatika. Yes, if you are found guilty.